Mara nyingi imezoeleka unapokuwa na uhitaji wa ng'ombe, kondoo na mbuzi, huwezi kukosa kupataja VINGUNGUTI ndani ya jiji la Dar es Salaam. VINGUNGUTI ni sehemu ambayo ilijichukulia umaarufu kwenye machinjio toka enzi hizo za ukoloni ndani ya mwaka 1959 ambapo walikuwa wanachinja ng'ombe 16 kwa siku, lakini leo imekuwa tofauti.
Kwa majina naitwa Dr. James Kawamala, ni meneja wa machinjio ya kisasa ya VINGUNGUTI. Serikali yetu by then, serikali ya awamu ya tano, ikatupatia kipaumbele katika halmashauri ya jiji la kujenga mradi ya kimkakati. Moja ya mradi ya mkakati ambao ulichaguliwa ni mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa ya VINGUNGUTI, kwa maana ya kuibadilisha kutoka namna ambavyo ilikuwa ya kizamani katika udogo na kuifanya kuwa ya kisasa kubwa kwa ajili ya kuchinja wanyama katika mazingira masafi kwa soko la ndani na soko la kimataifa. Ambapo serikali ilitoa fedha takriban bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo kwa awamu ya kwanza, na by then tukajenga kwa maana majengo na kuweka vifaa vya kwa ajili ya mashine za uchinjaji, na jengo likakamilika mpaka 2021 pale tukawa tumekamilisha ujenzi.
Kama ujifunzi basi haukui, na ili uweze kujifunza lazima ukae na watu ambao wenye ujuzi wa jambo fulani. Tumeendelea kupata wasaa wa kuongea na viongozi, lakini vile vile ni wafanyabiashara wazoefu katika hii industry ya biashara inayohusiana na masuala ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na wanyama kwa ujumla. Lakini tumekuja maeneo ya VINGUNGUTI machinjioni, tumepata kukaa na wanachama wa chama cha biashara, lakini nimepata wasaa pia wa kukaa na mwenyekiti wa chama cha biashara kinaitwa
Uwamivi
Uwamivi. Uwamivi ni Cooperative Society.
Society,
Uwamivi,
umoja wa wafanyabiashara mifugo VINGUNGUTI.
umoja wa wafanyabiashara wa mifugo VINGUNGUTI. Nafikiri hapa tutakupa exclusive ambayo hutoweza kuisikia sehemu yoyote ambayo haujawahi kuisikia, kwa sababu hawa ni moja ya wafanyabiashara ambao Tanzania inaitegemea kwenye upande wa mifugo. Sasa tupo hapa na mwenyekiti, labda atajitambulisha kwa majina, then tutaanza kuongea mawili matatu. Mwenyekiti, karibu.
Asante, naitwa Emmanuel Siliake, ni mfanyabiashara wa mifugo hapa VINGUNGUTI, lakini pia ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa hapa eneo letu la VINGUNGUTI. VINGUNGUTI tunajishughulisha na biashara ya nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na mazao yake. Ninaposema mazao yake namaanisha ngozi, damu, pembe, mbolea na kila kitu kitokanacho na mifugo hiyo niliyoitaja. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kufanya biashara, lakini si biashara tu, kuhakikisha uchumi wa taifa letu unaendelea. Ni katika kumsapoti Mheshimiwa Rais aliyepo madarakani kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kama vijana wapambanaji ambao tumejiajiri kwenye sekta hii ya mifugo. Mimi binafsi ni mzoefu kwa maana nimeanza muda mrefu mwaka wa 20 toka nianze hii biashara. Kwa hiyo ni mzoefu kwenye biashara na dili zaidi na ng'ombe. Ng'ombe tunatoa mikoa mbalimbali na tunaleta hapa kwa ajili ya kuleta kuchakata kuwa nyama.
Kuchakata kwa nyama.
Ukisha process ni nyingi, lazima uende mnadani ukiwa umekamilika na leseni zote, unaenda kununua mfugo au mifugo na unaangalia namna ya kusafirisha kwa ajili ya kufikisha sehemu husika. Kwa maana unaleta mnada wa Pugu ambao ni mnada wa upili, lakini ukitoa Pugu pia lazima ulete hapa machinjoni. Kwa mnadani changamoto tunakutana nazo nyingi, lakini kikawaida tushazoea. Cha kwanza, ili ufanye biashara hii lazima uwe na uzoefu.
Yeah.
Maana ni zaidi ya profesa. Maana unapoenda kununua ng'ombe amesimama, cha kwanza lazima ukadirie huyu ng'ombe atakuwa na kilo ngapi. Hatuna mizani ya kumpima.
Kwa hiyo
Yani huwezi kuingia kwenye biashara ya ng'ombe, cha kwanza unatakiwa uwe na uzoefu kwamba unaenda kwenye mnada, unawezaje sasa mwenyekiti kujua kwamba ng'ombe huyu nitapata hela yangu ambayo niloiweka ya mtaji akanilipa kweli? Kitu gani ambacho unaangalia?
tunaangalia vingi. Kwanza unamwangalia kanda aliyotoka, upo kanda gani? Mfano nitolee kanda labda ya Morogoro au Dodoma. Namwangalia mara nyingi ng'ombe wao ni wadogo wadogo, lakini ni nyama nzuri sana. Kwa hiyo utamwangalia jinsi alivyojaza, kwa maana ule mjazo wake wa mwili, utimamu wa mwili, lakini unaangalia urefu wake. Kuna vitu vingi unaangalia mikono na miguu pamoja na eneo ya mbavu. Kwa hiyo ukimwangalia unajua kabisa huyu ng'ombe nikimnunua kwa milioni 1.5 najua atakuwa na kilo kadhaa. Na nikishaenda kutoa vitu vingine vyote nikauza na nyama nikauza kwa bei iliyopo sokoni, nitapata chochote kitu. Kwa hiyo kwenye uzoefu huo sisi kwetu si changamoto, tushazoea kumkadiria ng'ombe, kwa maana nikikosea labda ni kilo 1, aidha imezidi au imepungua. Kwa hiyo huo ni uzoefu ambao hatujaenda shule. Shule yetu ni sisi wenyewe. Maisha ndio yanatusababisha ujue huyu ng'ombe atakuwa na uthamani gani. Kwa hiyo kwenye hilo wala halina shida. Ukishanunua ni lazima ufuate taratibu zote za kiusafirishaji. Unatafuta gari baada ya kulipia vibali vyote vinavyotakiwa, lakini unatafuta gari kwa ajili ya kusafirisha. Sasa mfano umepakia ng'ombe 50 kwenye gari ya semi, kwa hiyo ni lazima uajiri mtu au watu wawili kwenye ng'ombe 50.
Kwa mfano mwenyekiti, nikukatishe, labda ng'ombe 70 wanahitaji gari aina gani? Labda na ng'ombe 30 wanahitaji gari aina gani kusafirisha?
Inategemea na mkoa unaotoka. Mfano ukitoa mkoa mbali ni lazima muungane labda wafanyabiashara wawili, watatu, wanne kwa ajili ya kupata ng'ombe 70. Ukishapata ng'ombe 70 unatafuta, kuna gari inaitwa pulling. Ile ina mama na mtoto au baba na mtoto. Kwa hiyo 35 mbele, 35 nyuma. Kwa hiyo lazima wanyanyuaji wawe wawili, mmoja akae nyuma, mmoja akae mbele. Wanyanyuaji kazi yao ni nini? Kazi yao wanyanyuaji ni kuhakikisha usalama wa mali iliyopo. Maana ng'ombe ni mali, ni hela. Anahakikisha kwa sababu kiuhalisi, kiukawaida ng'ombe hatakiwi alale. Yaani akae ndani ya gari.
Yani kwa mfano kama ng'ombe unamtoa Mwanza unamleta hapa Vingunguti, asilale ng'ombe, sio mchezo.
Yes, ni kazi kweli kweli, na ndio maana tunamweka mtu. Yule mtu kazi yake ni kuhakikisha ng'ombe halali au hakai ndani ya gari, kwa sababu akikaa kuna madhara. Aidha akanyagwe, afike majeruhi, kwa maana nyama itakuwa imevilia damu, haitafaa tena. Na hapa sisi Vingunguti tuna madaktari professional ambao wakikwambia hii nyekundu nyekundu, hii nyeusi nyeusi.
Sasa tumepata wasaa mzuri kabisa wa kuongea na Dr. James Kawamala. Nafikiri yeye ni manager ambaye ndo mtu ambaye tunamtegemea atupe knowledge ambayo sehemu nyingine hatuwezi kuipata kwa mfanyabiashara, kwa sababu mbali na masuala ya uongozi, lakini vile vile ni daktari, ni expert kwenye upande wa wanyama, anamjua mnyama vizuri kabisa. Karibu Dokta, ujitambulishe kidogo alafu tupige story.
Asante. Mimi naitwa kama alivyonitambulisha mwanzo, naitwa Dr. James Kawamala. Ni daktari wa wanyama, lakini pia ni meneja wa machinjio hii ya kisasa ya Vingunguti. Naam.
Najua tunaposoma tunakuwa interested na vitu vingi. Umeona, inawezekana ikawa maono ya familia, lakini vile vile maono binafsi ambayo unakuwa nayo mpaka inakupelekea mtu unasomea na kuwa daktari. Kwako wewe, kwa nini ulipita njia ya upande wa wanyama?
Asante. Swali very interesting. Kiukweli ni kwamba ni ile tu kutamani kwanza kuwa mtoa huduma kama daktari, lakini by then tumemaliza, tunasoma ile sekondari, unakuwa ule una mchepuo ule unachagua kwanza, unasema naenda kusoma sayansi, lakini nikisoma sayansi nitasoma nini? Unasema mimi sasa nikasema nataka niwe daktari. Sasa ikaenda mbele wakati wa kufanya machaguo yale ya chuo kikuu, nikajikuta nimeangukia kuwa daktari, kusomea udaktari wa wanyama. Lakini nikajikuta ninapoingia kwenye daktari wa wanyama, najikuta nakuta vitu vingi ambavyo sasa kumbe huku kuna vitu vingi naweza nikavijua, alafu nikasaidia jamii yangu hii ya Kitanzania au na maeneo popote pale. Kwa hiyo ukajikuta umeingia hivyo, unakuwa daktari wa wanyama, unakuwa daktari wa viumbe ambavyo haviongei. Lakini tukitaja wanyama tunakuwa tunasema wanyama wote.
Kwa hiyo wanyama wote.
Ni wanyama wote.
Kwa hiyo naweza ni wewe wataje wanyama wote unaowajua kwamba mimi natakiwa niwe naweza kuwahudumia. Lakini wanyama pia wengine wanamilikiwa na binadamu. Kwa hiyo maana yake ninapomhudumia mnyama wa binadamu, kwa namna nyingine pia nakuwa nimemhudumia mwanadamu. Lakini pia ninapomhudumia mnyama, maana yake namsaidia yule mwanadamu asipate labda magonjwa au madhara yatokanayo na vimelea ambao vipo kwa wanyama.
Mwanadamu. Tukianzia kwenye engo ambayo unaambiwa unasema kwamba unapomhudumia mnyama tunakuwa tumemhudumia binadamu, na tunapotumia binadamu tumemhudumia mnyama. Hapa sasa tumeona asubuhi kuna madaktari katika kila engo. Je, huduma na uhitaji wa wateja ama raia ambao wanahitaji uhitaji huu wa nyama, kama timu mmekidhi labda kwa idadi na uhitaji wa shughuli zenu kwenye upande wa kufanya mchakato wenu ya kila siku?
Ya kwa sasa hivi kwa maana ya setup ya machinjio yetu ni kama tumekidhi kulingana na idadi ambayo tunachinja. Sasa hivi tuna wanyama, tunaweza kuchinja wanyama mpaka 400 kwa usiku kwa ng'ombe, lakini pia tunaenda mbuzi mpaka 200.
Kwa siku?
Kwa hiyo katika wastani huo, kwa mfano sasa hivi tunao madaktari wasaidizi, tunawaita madaktari wasaidizi, wapo takriban 25.
Madaktari wasaidizi.
Wasaidizi. Sasa wale madaktari wasaidizi kazi yao kubwa ni kukagua nyama. Kwa hiyo wanakagua nyama, wanakagua wanyama wanapoingia, wanakagua wanyama nyama yenyewe wakati wanapochinja, ili kuweza kupitisha kwamba hii inafaa kuliwa au hii haifai. Sasa kwa idadi yao hiyo unaweza ukagawana, unaweza ukaona wastani hapo. Hawaingii wote kwa mara moja, wanaenda kwa shifti. Kwa hiyo unaweza kukuta usiku mmoja wapo 12. Katika 12 hata ukiwagawanya kwa idadi hiyo ya wanyama 400, unaweza ukaona hapo mtu ana wastani wa kukagua ng'ombe karibu 40, 50, wakiwa wachache.
Ukaguzi anaweza akawakagua vizuri.
Kwa hiyo pale unakuta mgawanyo ni mzuri tu kwa sasa hivi unaweza ukatosha. Lakini niseme tu baadaye kidogo tutakapokuwa sasa tunafanya ile idadi kubwa, kwa sababu machinjio yetu tunategemea kuchinja wanyama wengi kwa ajili ya kupeleka na nje ya nchi. Kwa hiyo tutahitaji vijana wengine zaidi ili kuongeza nguvu, kwa sababu tutakuwa tuna shift karibu 3. Kwa hiyo kwenye kila shift tunahitaji angalau niwe na wakaguzi wasiopungua 10. Kwa hiyo unaweza ukaona naweza nikawa na katika hizo shift kuna shift ya wanyama ng'ombe, lakini kuna shift ya mbuzi na kondoo. Kwa hiyo nikisema hapo naweza nikawa nahitaji labda 10 kwenye ng'ombe, 10 kwenye kondoo na mbuzi kule.
Kwenye kondoo labda
Lakini pia na ukaguzi wa wanyama wengine ambao sio ndani ya machinjio, labda wako nje wanaopokelewa, waliopo katika eneo la machinjio, wengine wanaweza kawa wanaumwa, wanatakiwa kupata special care. Kwa hiyo bado tunahitaji, ila kwa sasa hivi ambapo hatujaanza kupeleka nje, tosheleze wanatosha.
kuna kiwango kinaweza kutokea. Ile mikasa ya ng'ombe kucharuka, nataka uniambie ng'ombe anapoingizwa kwenye gari mna nani? Mnatumia mikiki gani kwenye kumuingiza mpaka ana experience gari safari mpaka anafika hapa? Mwisho wa siku hapa anaweza kiamsha ng'ombe, balaa inakuwa
Picha linaanzia kule mnadani tu. Unapoanza kumpakia ng'ombe kwenye gari, shughuli inaanzia hapo. Anaweza akaondoka ng'ombe milioni 2 akakimbia, ndo hutamuona. Yaani hilo ni changamoto kwa sababu wale ng'ombe hawajazoea mazingira ya mjini.
ya mjini
Ukibahatika sasa, uzuri mara sehemu nyingi wametutengenezea mapakilio nzuri, kwa maana akishaingia tu lazima apande kwenye gari. Sasa shughuli akishuka hapa, akishapata na harufu ya damu, mzee shughuli yake hapa, kama ungekuta muda wa kushusha, nadhani kama una mbio tungekuona. Maana ng'ombe anacharuka kweli kweli, yani ng'ombe anakuwa haelewi. Sasa sisi kwa sababu tunawajua, unajipanga tu kabla ya kumzuru mtu, unamdhibiti. Unamdhibiti kwa namna gani? Kunakuwa na watu wawili. Mmoja anakaa mbele yake, anakubali kama anafukuzwa, kumdanganyisha.
kumdanganyisha.
Akija unamkwepa kidogo, anapitiliza. Lakini kuna bwana mwingine yuko nyuma ya hiyo ng'ombe, huku ana kisu. Kuna sehemu maalum ambayo ukimkata lazima alegee. Kwa hiyo unamdhibiti bwana, huku huku akija akimkata tu kwenye mguu tayari anakaa chini. Lakini tayari anatoa povu. Yaani hata kama pamoja na kukatwa ukimsogelea anakufa na wewe. Kwa hiyo ng'ombe wa asili kwa kweli wana changamoto sana.
Na experience ya ng'ombe anapoingia mara yake ya kwanza kwenye gari, kitu gani mnakuwa mnaweka labda ili mradi ya feel yale mazingira ambayo ya nini ya kinyumbani ambayo anazoea?
Kuna zizi kama ulivyoliona zizi, tukishusha tunapeleka kwenye zizi kule, tenganisha kidogo na damu. Ishu ni damu tu.
Ng'ombe akiona damu pia tatizo.
Ng'ombe na damu ni mbingu na ardhi, yani haviwaki kabisa. Kwa hiyo ukimpeleka kwenye zizi, nadhani akiona na wenzake kidogo anatulia. Na tuna watu hapa special kwa ajili ya kufunga kamba ng'ombe muda wa kuchinja. Hao sasa ndio kiboko, sababu hata ukimuona tu kumsalimia hivyo unaona mkono huu wa kazi, sababu lazima umtege ng'ombe.
Bwana.
Akisha nasa kwenye kamba, mshushe aje sehemu ya kuchinja. Akishafika kuna sehemu mbili za kupitishia. Unapitisha kwenye mashine, ile mashine inakuwa haina kazi sana, inampiga shoti analegea. Lakini sasa kama unataka kumwangusha wewe, ndo hapo waangushaji lazima wawe wawili, moja kamba ya kichwa, moja ya mguu, mnapishana. Mnahesabu 1 2 3, mkivuta ng'ombe chini, anafungwa kamba, shehe anakuja. Kwa hiyo sisi tulishazoea, ni kiufupi, yani ni kazi yetu. Kama wewe ulivyo hapa na mic na nini, na sisi si peni yetu ni kisu.
Na tuzungumzie kwenye upande wa binadamu, sisi tumezoea kwamba tukiwa kwenye safari usalama wetu tunafunga mikanda, seat belt zile. Ng'ombe ametoka Mwanza mpaka huko Dar halali na hatakiwi kulala, hata yule anayemwangalia hatakiwi kulala. Zile mikiki ya breki inakuwaje?
Ndio maana ili malori yote yanayopakia ng'ombe wanajua mwendo wa ng'ombe.
Kwenye upande wa kusafirisha, yule mtu ambaye anakaa kuangalia ng'ombe, nafikiri mnaangalia vitu gani? Kwa sababu anavyoonekana inabidi awe mzoefu, utaratibu wake inakuwaje?
Uzoefu unatakiwa, uzoefu, ujasiri, vinatakiwa vyote kwa pamoja, kwa sababu kusimamia ng'ombe 35 ndani ya gari huku ikiwa inatembea na kuhakikisha hakuna ng'ombe anayelala chini ni kazi. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kama nilivyosema ng'ombe asilale, maana akilala anapata madhara, atakanyagwa na wenzake mawili, afe au apate majeruhi makubwa. Na ukibahatika amepata majeruhi, ukifika hapa machinjioni, sisi tuna madaktari professional ambao kabisa hawapepesi macho,
Yaani wako vizuri kwenye kitu cha
wapo vizuri, wapo vizuri sana, wanakwambia hii haiwezekani, haiwezekani.
inawezekana.
Kwa hiyo ndio maana tunahakikisha kila tunaposafirisha ng'ombe unaye mtu anaitwa mnyanyuaji. Kazi yake ng'ombe akianguka naye anashuka ndani ya gari na kuhakikisha anamnyanyua. Kuna process kama mbili tatu hivi. Ya kwanza anaweza akambinya mkia, akisikia maumivu lazima anyanyuke, lakini process ya akishindikana hapo, maana kuna ng'ombe wengine viburi, unaweza ukabinya mkia lakini akawa anazidi kulala.
Sasa.
Kwa hiyo kuna njia nyingine unaweza kutumia sabuni ya unga hii ya Omo na zingine, unaweza kumweka kwenye jicho, ile sabuni ikiwasha pia lazima anyanyuke. Ukimkosa pia hata ugoro unaweka kwenye pua, lazima. Yote ni kuhakikisha ng'ombe awe salama. Lakini bado tunakumbana na changamoto kwenye sekta hiyo. Ukikutana na
Lakini ukikuta kwamba ng'ombe kaanguka chini, umemjaribu kumshika mkia, ng'ombe bado anaifa ujeuri, hawezi kuinuka, lakini unajaribu na sabuni bado hawezi kunini. Kuna kuta labda process, kuna vitu gani vingine labda mnakuwa mna nini, manati au vitu gani?
naam, kama ulivyosema mpira wa manati, mpira wa manati, kwa sababu lazima ubinye pumzi.
Mpira manati. Sasa mchezo
Ukimbinya pumzi kwa kumtegesha, unafunga pua na mdomo. Pumzi kibana lazima anyanyuke. Akinyanyuka tu na wewe unakuwa umeegesha ule mpira unautoa. Lakini naweza kaenda ukaona ng'ombe sasa amechoka, unamnyanyua baada ya safari kilomita 1 tena ameanguka. Unaweka namna, unamweka upande mmoja wa gari, kama ni nyuma au mbele au pembeni, unambana, unaweka na miti mirunda. Mara nyingi huwa tuna mirunda kwenye gari.
kwenye gari,
Nia ni kuhakikisha ule ng'ombe anafika salama, hata kama amechoka basi isiwe kaumia zaidi. Lakini kwenye kitengo hicho tunakutana na changamoto. Ukiweka mtu kama yule barabarani pia unakutana na trafiki, anakwambia umechanganya abiria na mifugo, na hiki limekuwa kilio kikubwa sana kwetu wasafirishaji au wafanyabiashara.
changamoto.
Ndio changamoto hizo. Lakini kwenye hili kwa kweli si tupo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini uvuvi kwa maana hata samaki wapo. Sidhani, naomba serikali liangalie hili kwa upana zaidi, kwa sababu samaki mvuvi yupo juu na samaki wake kwenye mtumbwi, lakini wizara hiyo hiyo ng'ombe ukiweka mtu mmoja, mimi napigwa faini. Kwa kweli naomba iweke sawa, maana sisi ni changamoto kwetu sana.
Mfano mimi nasafiri mara tatu kwa wiki. Sasa kila ninaposafiri naweka hela ya faini 30,000 30,000. Kwa hiyo kwa wiki tunatoa 90,000 ambayo inatuongezea gharama. Inatuongezea gharama. Kwa hiyo sekta husika, nani taasisi husika, kama ni wizara au ni yoyote yule anayehusika, tusaidie kwenye hili.
Mamlaka husika. Nafikiri kwamba kama wavuvi wanatoka kuvua wanakuwa na uangalizi mzuri wa samaki wao kwenye chombo chao cha kusafirisha, mtumbwi ama ni boti, lakini hata wafugaji au wafanyabiashara hii ya mifugo ingewapendeza wangekuwa na mtu ambaye anaangalia mifugo nyuma, ambaye tumeangalia changamoto, sababu ng'ombe akitoka safari ndefu, let's say ametoka Mwanza mpaka afike Dar es Salaam, wanaangalia huyo mtu, huyo mfugo asilale, kwa sababu atapolala akiwa chini, na maana tayari kuna hatari ya ng'ombe wengine kufanyaje, kumkanyaga. Lakini vile vile endapo atapomkanyaga, ikiwa ukija huko na madaktari ambao wako makini kwenye kazi yao na wataalamu wakiona kwamba huyu ng'ombe kakanyagwa, tayari imekuwa shida, nyama inawezekana ikawa ikavilia damu, umeona. Kwa hiyo ina maana tayari hiyo inaonekana ni hasara kwa upande wa wafanyabiashara. Kwa hiyo ombi la wafanyabiashara kwamba kama serikali ingependeza, ombi kwamba mtu awepo kwa ajili ya kuangalia katika ile safari ambayo ya kusafirisha ng'ombe, awepo kwa maangalizi ambayo ya akinifu kabisa, kuliko ni kupigwa faini na mazingira ya changamoto, yani ni riski kubwa sana. Na mwenyekiti, labda tuzungumze, tumezungumza kwamba vitu gani ambavyo huyu mtu anatakiwa navyo ili kuweza kumwangalia ng'ombe, sababu inabidi ng'ombe asilale na mtu asilale.
Sahihi, ni tochi, kwa maana ni usiku, lazima amulike aone aliyesimama aliyelala ni yupi. Lakini cha pili awe na mpira wa manati, cha tatu ni sabuni na fimbo. Kwani ng'ombe akiwa ameanguka katikati ya ng'ombe aliyosimama, unafanyaje ili umfikie yule? Kwa hiyo lazima uwe na fimbo angalau ya kuwatawanya tawanya mpaka umfikie yule. Lakini kumbukwe huyu mtu hasafirishi bure.
Ni hela hiyo.
Ni hela ameajiriwa, kwa maana sisi tumemwajiri.
Zungumza ajira hiyo.
Na kama inavyojulikana serikali haiwezi kuajiri watu wote, vijana tupo wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi kama sisi tunajiajiri, lakini tunaajiri na wengine. Mfanyabiashara mmoja anakuwa na mnyororo wa watu. Ni katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kama nilivyosema mara ya kwanza, hawezi kuajiri watu wote. Kwa hiyo sekta hii naomba pia iangaliwe sana, kwa kweli inatuumiza. Inatuumiza kabisa. Ukisha unaweza kufika na ng'ombe amekufa, labda ng'ombe wa milioni 2 kafa. Hiyo ni hasara.
Sawa.
Kwa sababu gani? Ya mtu mmoja ambaye kaajiriwa kwa ajili ya kunyanyua hatakiwi na jeshi la polisi, hasa hasa matrafiki. Akimwona ni faini. Kwa hiyo sisi tumeshaweka kama utaratibu yani ni lazima uandae 30,000 ya trafiki kwa ajili ya kuokoa mali yako.
Mali yako.
Unaweza kuwa ng'ombe wawili watatu kwa safari moja. Wewe kuwa ng'ombe wa milioni mbili mbili na milioni 6 unarudi nyuma. Wakati sisi ni walipa kodi wakubwa. Kwa hiyo sisi tunapenda nchi yetu na tupo tayari kulipa kodi zile ambazo ni halali, ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hilo waliangalie sana. Nimetoa kama angalizo. Lakini yule mnyanyuaji mnakuja naye mpaka sehemu mnapofika, mnamlipa. Kishafika, mfano kama umeshusha Pugu, unafuata process za Pugu, unalipia vibali pia tena ndo unaleta machinjoni. Sasa ukishaleta machinjoni, kuna madaktari wanakagua kabla ng'ombe hajachinjwa. Na ukifikisha ng'ombe labda imekufa, kuna seneleta kama ulivyoliona, ambayo hiyo ni special kwa ajili ya kuchoma mizoga. Hii VINGUNGUTI ni tofauti na mwanzo.
Yani hapa kila kitu kinaenda kisasa. Yani madaktari wapo ambao madaktari bora kabisa, lakini vile vile zipo mashine bora kabisa. Ila hilo ombi tunaomba mamlaka husika isaidie, kwa sababu kama ni watu ambao wana boost pato la taifa, linachangia, ni walipa kodi wazuri sana, basi hata kilio chao tunaomba kisikike.
VINGUNGUTI sio ile ya zamani kama unavyoona. Toka mabuchani tunauza nyama kwenye mazingira safi kabisa, mabucha ya kisasa. Kwa hilo tunaishukuru kabisa serikali. Lakini ukija machinjoni kama ulivyoona, machinjio ipo vizuri, ni ya kisasa, na tumejiandaa sisi kwa ajili ya soko popote duniani. Tupo tayari kusafirisha, kuuza nyama nchi yote duniani. Serikali tu tuangalie, yoyote anayehitaji nyama nje watuletee.
Sisi tuna chama chetu, taasisi iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria, UWAMIVI, Umoja wa Wafanyabiashara Mifugo hapa Vingunguti, na uzuri tunashirikiana na wataalamu wetu vizuri kabisa.
Hapa ni sehemu ambayo kuna kila kitu. Kuna zaidi ya wafunga kamba 14 ambao wenyewe wenye mikiki ya kuweza kumuhimili ng'ombe, kuweza kumlaza chini. Lakini ng'ombe mwili wake una vitu vingi, kuna maini, kuna mbolea, kuna utumbo, kuna kwato, kuna vichwa na kuna steak yenyewe. Tuzungumzie mbolea hii, kuna nyinyi ikoje hapa? Mna uwezo wa kiasi gani kuhifadhi na kuweza kuzalisha mbolea?
Mbolea kwa kweli bado changamoto, tunazalisha mbolea nyingi sana. Nadhani nchi hii machinjio inayochinja ng'ombe nyingi kuliko Tanzania nzima ni Vingunguti. Sasa uchinjaji huu unapelekea tunazalisha mbolea ya kutosha kwa siku, hazipungui tani 9. Tani 9 hazipungui kwa siku. Kwa hiyo bado hazijatunufaisha bado, kwa sababu hatuna kiwanda cha kuchakata hii mbolea. Lakini sasa hivi tupo kwenye prosesi ya kutafuta hicho kiwanda kwa ajili ya kuchakata mbolea ili imfikie mlaji, kwa maana ya mkulima. Kwa hiyo hata waziri husika wa kilimo, sisi ushirika tupo chini ya waziri wa kilimo, nadhani tunashirikiana naye vizuri sana, hata tusapoti tunaamini, ili watu wapate mbolea ya asili inayotoka kwenye ng'ombe ambayo haina chemical kwa bei rafiki, ili wapate mazao ya kutosha. Kwa hiyo kwenye sekta hiyo kwa kweli bado, ila tupo kwenye mchakato, tutakamilisha muda si mrefu. Lakini umegusia hao wafunga kamba. Baza kuna shughuli, ukija usiku hapa mwenyewe utasema naam, kuna raia.
Kuna binadamu wanapiga kazi.
Kwa sababu niambie, katika ng'ombe labda nachukulia mfano ng'ombe 600 wanadondoshwa na watu 14.
Ng'ombe 600.
Ala, ng'ombe 600. Alafu ng'ombe ni ng'ombe. Kumbuka yeye ni mnyama, kwa hiyo lazima awekwe chini na achinjwe igeuke kuwa nyama. Kwa hiyo inahitajika uzoefu.
So unakunywa supu nini, hujui kinachoendelea.
Ndio maana hapa sisi ni wavuja jasho halali yani. Yaani kumweka chini ng'ombe kama unaowaona hao mpaka aje akubali mwenyewe, shehe aje akate kisu, ni mtiti mwingine. Kuna mtu kafanya kazi hapa, lazima umnase umweke chini ili shehe aje achinje na uchunaji uendelee. Kwa hiyo inahitajika uzoefu sana sana. Na kuhusu bidhaa mazao kama maini, sisi tupo kama 600 wafanyabiashara, lakini ndani ya wafanyabiashara kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ukijumlisha kwa wote ni zaidi ya 1000. Kwa sababu wapo wa kununua maini, matumbo, mamiguu, mamikia, wote wapo hapo. Kwa hiyo kitaka tuanze tu 1 2 3, alo tutafanya tutakesha.
Takesha hapa. Lakini nikukatishe, unawezaje kumjua ng'ombe huu anakafanya tayari, yani kashazaa uzao kadhaa?
Kwa ng'ombe jike ni rahisi sana kumjua, kwa sababu nadhani kila sehemu na tamaduni zake, lakini asilimia kubwa ya hapa wafanyabiashara si ni Wagogo. Kwa hiyo kwa tamaduni zetu namjua kwa sababu ya pembe. Ng'ombe jike akiwa na pembe, kama amepata mtoto mara ya kwanza kuna mstari unajichora, mara ya pili unaongezeka wa pili, mara ya tatu unaongezeka mpaka uzao wake unapoishia. Kwa hiyo ukimwangalia tu kama ana pembe unamjua huyu kashapiga makambaku mangapi anayo, kashapigwa mwingi.
Huyu kashapiga kashaupiga mwingi huyu.
Kwa hiyo huo ni uzoefu ambao upo. Kwa hiyo nikimwona tu najua huyu ana watoto 10 au 7, najua.
Na zamani nilishawahi kusikia huko wanasema kwamba ng'ombe ukimuona akakucharura, waga watu wa huko wafugaji ambao mnaenda kuchukua huko, kuna namna ambao wanawatengeneza kiasili. Hiyo kuna ukweli wote juu hiyo?
Ndo ukweli upo baadhi ya makabila, lakini hasa watani zangu Wasukuma ndo zao hizo, kwa sababu
Wanawatengeneza ng'ombe, ukimkaribia tu mzee anakunyanyua.
yani kama ng'ombe wanaelekea kuchunga, ukikatisha katikati wanao wewe lazima wakumalize, au ukikatisha mbele yao lazima usimame kwanza wapite, ndo mambo mengine yaendelee.
Hiyo ni kwa sababu ya usalama, labda usiasiibie ng'ombe wake.
Ya usalama wao wa asili kwa asili, labda watafute wenyewe wakina Ngosha watakupa picha kamili, lakini hiyo kweli habari ipo. Tunakutana nayo, na ndio maana hata ng'ombe wengine anaweza akaja hapa akawa madawa haelewi, Yaani haelewi, yani mnavurugana kweli kweli.
Sasa hiyo mnadili vipi yaani ng'ombe tayari kashapigwa dawa. Sio dawa ya kizungu, ni dawa ambayo jamii yetu ya kiasili tunazungumzia. Ng'ombe katengenezwa kwa ajili ya kumlinda aidha asiibiwe au katika mazingira ya usalama ambao wa watu ambao sio wa jamii wa miliki ya ile wa wale ng'ombe. Nyinyi kama sasa mnakutana na design ya hiyo wa hao ng'ombe inakuwaje?
Kwanza akishashuka hapa kama nilivyoelezea, lazima acharuke. Akishacharuka ndo mnajikata watu wawili majasiri, kwa sababu inahitaji ujasiri. Unapomdanganya ng'ombe sasa, timing, ukikosea wewe anakumaliza, akikosea yeye ndo unammaliza.
Yeah. Unammaliza.
Kwa hiyo ni vita kama vita nyingine. Naogopa vita ya mnyama, ni heri ya binadamu kuliko ya mnyama, hasa ng'ombe.
Anaweza akakuonea huruma kwa kutia.
Binadamu naweza kapiga magoti akakuelewa, lakini ng'ombe hata ulale ugalagale, kama akishavurugwa lazima akubebe.
Anapita na
Na pembe kama unavyoziona hizo, akizamisha wewe ndio imeisha.
yeah.
Japokuwa haijawahi tokea matukio kama hayo, kwa sababu sisi tunawajua vizuri ng'ombe, kwa hiyo lazima tahadhari tunaiweka. Lakini kama mgeni hujui jinsi ya kumkwepa, kiukweli changamoto hiyo lazima ukutane.
Vipi hali kaka?
Salama.
Unatambuliwa kwa majina gani?
Natambulika kwa majina ya Januari Jonas.
Jamani,
Jonas ni makamu mwenyekiti wa chama cha Wami Cooperative Society
chama kina muda gani toka mkianzisha?
toka 2016.
2016.
Naam.
Na kinadili na biashara ya ng'ombe peke yake au kuna aina ya wanyama ambao pia mnafanya biashara na biashara hizi?
Tunadili na ng'ombe lakini pamoja na mbuzi
Mbuzi, kondoo.
na kondoo. Yeah.
Wewe kama wewe kabla kuingia kwenye chama au umeingia kwenye chama tayari pia nawe unashiriki kwenye biashara au wewe upo kwenye uongozi peke yake?
Mimi ni mfanya biashara.
Yaani ni mfanya biashara lakini ndani upo ndani ya uongozi wa chama.
Ya, ni mfanya biashara lakini ni kiongozi. Na kabla sijawa kiongozi nimekuwa mfanya biashara. Kwa sifa yangu ya kwanza ya kuwa mwanachama ni kuwa mfanya biashara wa ng'ombe.
Kwa sifa ya kwanza ili uingie kwenye chama lazima uwe mfanya biashara.
Ya, ndiyo fungamano letu.
Lakini kuna vitambulisho vyovyote ambavyo mtu anabidi azingatie ili mradi aingie kwenye chama cha maisha ambacho nyinyi mnacho hapa Vingunguti?
Ya, kuna kwanza aanze kuwa mfanya biashara. Lakini la pili ataandika barua, takuja kwenye bodi watakaa watajadili, lakini pia itaenda kwenye mkutano mkuu kujadiliwa na wanachama wote, tumpokee au tusimpokee.
Kwa hiyo tayari mnafanyia uchunguzi.
Ya,
Kwa mujibu wa chama chenu mna jumla sasa hivi ya wanachama wangapi?
na jumla wanachama 185.
400, 185.
185 ambao ni wanachama. Ya, waliojiunga wako active 185.
Kwa ufupi tu, yani kwamba katika hao wanachama 100 na ni watu ambao wanatoa bidhaa sehemu tofauti tofauti, ni watu wa mikoa mingine wanajumuika sehemu hii, au ni hapa hapa wameamua kuenda kufanya biashara sehemu nyingine, kukusanya bidhaa na kuleta hapa?
Ya, ni wa hapa hapa lakini wameamua kwenda mikoa mingine kukusanya bidhaa kuzileta hapa.
Ikitokezea kama mteja akatoka mikoani kaja kaleta bidhaa yake hapa, kuna utaratibu gani?
Ya. Akitoka kule kuleta bidhaa yake hapa, ana utaratibu wa kuuza.
Sio haihusiki na huko kwenye chama, inahusika na masuala ya utawala tawala.
Ya. Ya utawala.
Na kwa chama chenu, kwa wafanyabiashara, mfanyabiashara gani ambaye analeta bidhaa nyingi za ng'ombe labda katika machinjio na soko la nyama?
Wafanyabiashara wanaoleta bidhaa nyingi ni wapo wengi ambao siwezi kuwataja mmoja baada ya mwingine.
Yeah.
Ni wapo wengi, ni wafanya.
Ambao makadirio labda let's say wanaweza kuleta ng'ombe wangapi?
Baadhi ya wengine wanaleta mpaka ng'ombe 50, ng'ombe 40. Kuna anafika mpaka mwingine analeta ng'ombe moja.
Wapo ambao wenye kwenye kuleta ng'ombe mmoja, lakini wapo ambao wanaleta ng'ombe 50.
Yeah.
Ushuru kwa mfano, kama mtu anayeleta ng'ombe labda 50 na mtu anayeleta ng'ombe mmoja, wanaangaliwaje? Au ushuru unapimwa kulingana na idadi ya ng'ombe?
Ushuru ni management ya kule ofisi.
Nyinyi hamuhusiki.
Hatuhusiki na masuala ya ushuru kwetu sisi. Ila isipokuwa ninachofahamu, awe na ng'ombe 50 analipa ushuru kama mwenye ng'ombe moja. Awe na ng'ombe moja analipa ushuru. Ni ushuru wa ng'ombe wa kuchinjia ni shilingi 11,000.
Ikiwa mtu anatoka kinyume na utaratibu, let's say wa katiba zenu au utaratibu wenu kama chama, na kuna namna gani kitu Sheria gani angalizi ambazo mnazitumia kwa ajili ya kumonitor jambo lenu ambao kama mtu akitoka nje ya utaratibu?
Kama mtu ametoka nje ya utaratibu huwa tunamuita, kwa sababu hapa kuna wanachama na ambao sio wa nini wanachama, lakini wanatumia ofisi hii hii wafanyabiashara wote, kama ulivyoenda kwenye field ukawaona wale kuna wafanyabiashara ambao ni wanachama, lakini wengine sio wanachama, kwa sababu chama kujiunga ni hiari ya mtu, hatulazimishi.
Mwanachama
Lakini kama akileta maadili ambayo sio mazuri, tunamshughulikia na tunamwadabisha. Aidha kama ni kosa la jinai, tuna jeshi la polisi linachukua jukumu lake la kazi yake. Lakini kama ni makosa haya madogo madogo, tunamuonya namuonya hapa ofisini. Lakini kama ni mwanachama, tunamwandikia barua ya kumtoa kwa mwanachama kama katiba yetu ya chama inavyotuelekeza.
inavyoruhusu. Asili ya biashara ya ng'ombe, labda wanyama kwa ujumla, ng'ombe, kondoo, mbuzi, ina makabila ambayo sana sana tumezoea kusikia kama vile Wagogo, umeona. Je, kwenye chama chenu makabila gani matatu ambayo yapo ambayo yanafanya vizuri sana kwenye upande wa biashara hii ambayo mnaifanya?
Kwa kabila la kwanza, ukweli usiopingika ni Wagogo.
Wagogo wamechukua namba 1.
Amechukua nafasi kubwa sana kwa
Hakuna mtu alivunja rekodi ya Wagogo.
hamna kabila lilovunja rekodi.
Namba 2
Wasukuma wapo.
Wasukuma nao wako vizuri.
Wapo vizuri, lakini na makabila mengine Wahehe wapo, Wanyakyusa,
Lakini list inaanza Mgogo, wa pili Msukuma, wa tatu labda ndio tukamuita Wakuria nao wapo ndani.
Sukuma, Wakurya wapo ndani, Wekizu wapo ndani.
Tukizungumzia kama makamu mwenyekiti, nafikiri una experience ya uongozi kwenye chama cha wafanyabiashara, hususan wenye biashara kama hii ya ng'ombe.
Naam.
Mgogo ana asili yake, ana tabia zake.
Naam. Yeah.
Mgogo kwenye upande wa biashara ya nyama anawezekana akawa ni mzuri sana kutafuta ng'ombe na kuleta na kuuza na nini, kwenye ufanyaji saa biashara na mteja, yani yale mahusiano baina ya mwenye bidhaa na mteja, kwa Mgogo unaionaje?
Kwanza kabisa biashara ni kipaji ambacho si tu, hapana, ni kipaji ambacho Mungu anaweka kwa mtu.
Sio tu mtu ambaye from na kipaji,
Huyu mtu atakuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo namna anavyomtreat mteja ni kipaji. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu amewaachilia ile spirit ya kuwa wafanyabiashara, ndivyo ambavyo wanaishi kwa neema ya Mungu ambayo amewapatia waishi kupitia biashara.
na ndio maana wana maintain status yao bado.
Na ndio maana wapo wana status yao iko kubwa, kwa sababu kile kitu kipo ndani ya mioyo yao. Lakini pia wanaipenda biashara yao. Wakati mwingine huwezi kufanya biashara kama huipendi. Wanaipenda na pia inawaletea faida.
Faida
Huwezi kufanya kitu ambacho hakina faida. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa mfano kama ukienda kwa wavuvi, nao wavuvi wanaipenda biashara yao ya kuvua kwa sababu inawaletea faida.
ila nyinyi kama chama mpata changamoto gani kama za chama cha wafanyabiashara wa biashara hizi za ng'ombe, mbuzi na kondoo?
Kama chama, changamoto ambazo tunazipata changamoto kwa wanachama. Baadhi ya wanachama yani si wanachama. Kwa hiyo nilitamani kwamba
Yaani mwanachama lakini si mwanachama, ama ile kama vile kwenye
mfanyabiashara sio mwanachama, na hususan vyama vya ushirika sio vya kumkomandi mtu aingie wapi kwa biashara.
yeah.
Lakini kama mimi kiongozi nitatoka, mfanyabiashara huyu akipata tatizo itanilazimu mimi kiongozi niende kumsaidia, ingawaje sio nini ana yupo kwenye eneo letu la biashara. Yani changamoto hiyo ya.
Lakini mnawezaje kutoa ushauri kwa watu ambao ndio wanaanza? Kwa sababu kuna kuingia kwenye chama, lakini kuingia kwenye biashara hizi ambazo mtu hana mwanga. Kuna mwingine mtu anaweza kaingia kwenye biashara ya ng'ombe akakaa na kimtaji chake kidogo, akamsikia tu mfano bwana kuna faida, kuna faida, akaingia. Nini angalizi kwa wale wafanyabiashara ambao wanataka kuanza?
Mimi nafikiri kwamba baadhi ya wafanyabiashara ambao wanataka kuanza huwa waje ofisini wapewe maelekezo na viongozi wapo watawaelekeza vizuri. Si biashara ya kukurupukia. Lazima ufanye tafiti za kutosha. Biashara unaotaka kuifanya uifanyie tafiti ya kutosha, Alafu uone mazingira yalivyo, lakini ukiwa na mwenyeji inafaa zaidi kuliko kaenda wewe mwenyewe kukurupuka ukaanza kununua ng'ombe, hujui ng'ombe anafanyeje, naona ukaileta hapa, hujui mteja yuko wapi. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anataka kufanya biashara, maana yake anafika ofisini. Baada ya kufika ofisini anapewa maelekezo au za ushauri ili namna gani anaweza akaifanya ile biashara, ila hakuna mtu anayezuiliwa kufanya biashara ya ng'ombe wala ya mbuzi.
Mkasa gani ambao hautousahau katika tukiondoa uongozi kama mfanyabiashara, wakati unachukua bidhaa kutoka maybe mikoani ndani huko mpaka unaifikisha hapa, mkasa gani ambao hutosahau kutoka uanze biashara?
Kutoka nianze biashara, kuna ng'ombe inakufa. Nilishawahi kuua ng'ombe 3 kwa wakati mmoja nikiwa ninatoka mkoa wa Pwani. Na zile ng'ombe zilivyokufa, kwa sababu kule juu serikali hawaruhusu ng'ombe zipande kwenye malori pamoja na watu. Sasa walivyotukamata, mwisho wa siku tukashuka watu wote, lakini ng'ombe zikawa zinakuja tukiamini kwamba zitafika salama, ng'ombe hazikufika salama. Niombe kama ukiweza kufikisha hili swala, lifikishe kwa wahusika kwamba ni hitaji letu wafanyabiashara kwamba at least wizara ituruhusu yale maelekezo ya trafiki kutuzuilia kusiwepo na mtu juu ya ng'ombe. Naomba kama ikiwezekana wawepo watu hata wasizidi watu watatu, kwamba wawepo ili mradi mali zetu ziwe salama.
Yaani uangalizi ule uwepo,
Uangalizi ya kama ng'ombe zinadondokeana, maana yake zinaweza vibaya, mtu anakuwepo juu, umeona ananyanyua, imelala vibaya, mtu anaweza kanyanyua.
kaa vibaya kwani,
Hiyo ndio mkasa, niliua ng'ombe watatu kwa siku moja.
ambapo katika gari ilikuwa limecontain ng'ombe wangapi?
Nimecontain ng'ombe 23.
23. Kwa ukarudi na 20.
Yeah.
Kwa mtaji wako na mauzo yako yalikuathiri kiasi gani?
Yaliniathiri eneo pana sana, sababu ng'ombe watatu ni ng'ombe wengi. Kwa unazungumzia kama almost milioni 3.
Hapo tunazungumzia bei gani? Da! Kweli. Lazima usheki milioni 3 ni hela nyingi.
Yeah.
Kibiashara kwa mfanyabiashara, hata kama uwe mfanyabiashara mkubwa mdogo, milioni 3 ni pesa nyingi unapoipoteza kwa wakati mmoja.
Yeah. Kwa hiyo ndio hilo tu ambalo pia ningeona kama mwandishi wa habari, kama unaweza ukafika eneo husika wizarani wakaweza kutusaidia, maana hii ni changamoto na ni kero kubwa. Tunaharibu mitaji yetu kwa kitu ambacho kidogo. Mfano kama wavuvi wanakaa kwenye mtumbwi pamoja na samaki zao. Je, hii nayo
Boti zao na nini.
tungeweza kufanya maana yake wanahimili.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ukitoka mkoani kuchukua ng'ombe, labda let's say kwenye mazizi mikoani, mpaka unafika Dar es Salaam, kule upande wa kuangalia ng'ombe nyuma kunakuwa hamna mtu kabisa, au anakuwepo mmoja, au inakuwaje?
Yani huyo mmoja mwenyewe unakuwa wa kulazimisha, ikifika mahali trafiki wa kusimamisha na kupiga faini.
Haitakiwi kabisa.
Haitakiwi kabisa yani.
Na management ambayo inaosimamia pale kwenye upande wa uchinjaji, nao wanashughulika kwenye sheria za kutengeneza, yani sheria ambazo zinazosema kwamba mtu asibaki nyuma kwa ajili ya maangalizi ya ng'ombe, au ni traffic yao?
Au ni management ya barabarani.
Polisi. Hiyo ni barabarani sasa.
Yeah. Management ya hapa kwa machinjioni kwetu haina hicho kitu. Maana yenyewe ina management tu machinjio. Yeah, yeye ni machinjio tu basi.
Sisi bado story yetu tunatengeneza documentary ambayo itakuwa ni funzo.
Sasa.
Nafikiri tutapata wasaa pia wa kuongea na wanaohusika na barabarani, maoni yao wao, mawazo yao yakoje, kwa sababu ili kuweza kuconnect doti ambao wote mkaelewana, lazima na wale wasikie kwamba changamoto gani ambazo nyinyi mnazopitia kama wafanyabiashara, kwa sababu kutoka kumtoa ng'ombe kutoka zizini mpaka kumleta huku, alafu mwisho wa siku kapoteza uhai wa ng'ombe, bidhaa yenyewe, nafikiri ni changamoto. Kwa hiyo ina maana labda huenda kwenye upande labda wa usalama, labda huenda wakanafikiria kwamba labda huenda usalama ikawa ni hatarishi labda na nini, lakini vile vile kuna bidhaa kama itakuwa kuna usalama, lakini vile vile kama bidhaa ambayo lengo la kuichukua bidhaa yako kuleta huku afu bidhaa ukaipoteza, na maana haina maana biashara.
Yeah, of course.
Kwa hiyo inabidi tukae na watu ambao wanahusika. Lakini mikoa gani ambayo hasa hasa mnapata bidhaa hii kwa urahisi ya ng'ombe?
Kwa wakati huu mikoa ambayo tunapata bidhaa rahisi kwa ng'ombe ni ina mikoa ipo mingi.
Mikoa iko mingi na wafanyabiashara ng'ombe zinatoka Mwanza, Tabora, zinatoka Dodoma nyingi za kutosha. Lakini mpaka wakati huu ng'ombe zishaanza kutoka mikoa ya Lindi.
Lindi,
Ya nayo pia ishaanza kutoa ng'ombe, inatoka Morogoro ng'ombe za kutosha, naingia mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam unapokea ng'ombe zinatoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali. Nyingine zinatoka Tanga, nyingine zinatoka Morogoro, zingine zinatoka Mbeya, ng'ombe zingine zinatoka Tabora, Mwanza, unaona?
Tabora.
Zinatoa, wengine wanatoa Sumbawanga. Kwa ng'ombe zinatoka maeneo mengi mengi, hazitoki sehemu moja.
Ukitoka kutoka mikoani hususan mazini huko kwenye ng'ombe mpaka umfikishe hapa, kuna vibali gani muhimu ambavyo unatakiwa uzingatie kama mfanyabiashara
Vibali vya muhimu sana ni permit ya usafirishaji.
tu?
Ya, na vile vibali vya kuuziwa kutoka mnapouziana na mtu, umeona, anakuuzia anakupa kibali chake kinachokuonyesha kwamba hiki ni halali, lakini kwa sababu ya kila mnada unakuwa na procedure zake, maana yake lazima ufuate procedure za mnada wa hapo.
Kwa hiyo maana nyinyi mbali na kuchukua machinjioni, sio wale ambao wanaenda kabisa majumbani ndani kwa ajili ya kuchukua ng'ombe, mnachukulia mnadani huko.
Yeah.
Ina maana mnada wenyewe ndio unatoa kibali cha kuweza kwamba kuonyesha kwamba bwana huyu mtu kanunua ng'ombe kadhaa kutoka kwa mfanyabiashara fulani. Alafu badala hapo inabidi una kibali cha usafirishaji. Okay, ina maana ni process, ni vibali viwili sasa. Au kuna kingine?
Ni hicho hicho. Ni hivyo hivyo viwili, kama viwili vitatu vya ushuru, lakini pia vya permit ya usafirishaji kutoka mkoa mwingine kuingia mkoa mwingine. Yeah.
Kwa kama ni unapitia mikoa mitatu lazima yote mikoa mitatu ulipie.
Hapana. Ni hicho kinachokupeleka mkoa unakoenda.
Kimoja tu.
Kimoja tu.
Kwa mpenzi mtazamaji, nafikiri umejifunza kwamba unapoenda kule mnadani lazima upate kibali ambacho cha mauziano, lakini vile vile kutambulika kwamba ng'ombe ama bidhaa unaoichukua lazima inatambulika na mnada ule, lakini wanakupa kitambulisho endapo kitachotambulika na watu ambao wanahusika na masuala ya usafiri, kwa sababu lazima waonyeshe, sio ndio upate kibali ambacho cha kusafirishia. Ukishafika huku sasa da, ili uweze kuweza kufanya mambo yako mengine, kuchinjwa na nini, kuna kibali kingine ama tayari unaonyesha vile vibali ndio vinakuwa vinaanza
Ya, ukishafika hapa unaonyesha vile vibali, wanavichukua, wanakagua vibali vyako na ng'ombe ulizo nazo ni sawa sawa. Kwa wakishakagua zinapokelewa, unalipa ushuru. Pale unapolipa ushuru ndio sasa umeikabidhi management ya machinjioni.
na ng'ombe wanabaki nao wao.
Wanabakiwa nao wao. Akipotea wao ndio wanaohusika kumtafuta ng'ombe, sababu tayari umeshawakabidhi na umelipa ushuru wao.
Kwa hiyo maana wao watawapima ng'ombe, wataangalia afya zao na machinjio, kila kitu.
Yeah. Yeah.
Wewe sasa utajuaje kama wanapochinja kwamba hii ni bidhaa yangu au bidhaa usimamie?
Unalipa ushuru, lakini katika kuchinja wewe ndo unaenda kushughulikia, kusimamia, kushika ng'ombe wako, kwa sababu kila mtu ng'ombe wake ana alama. Ana alama ya kumtambulisha kwamba huyu ni ng'ombe wa fulani. Na pale management wanakuwa na wakaguzi wanaokagua, je, uliomshika na unaotaka kuchinjiwa ni ng'ombe wa kwako? Usije ukachinja wa mfanyabiashara mwenzako.
Kwa hiyo lazima kila mtu ng'ombe yake amwekee alama.
Alama.
Kwa hiyo ina maana unajua ile ndio inakusaidia wewe kwamba kujua kwamba hii ni bidhaa yangu, sio ya mwenzangu.
Yeah. Ndivyo.
Sometimes usipoweka ina maana umepoteza hiyo.
Ya, kuna kupoteza.
Na kwa mfano kama tayari ushafika pale, ng'ombe washakopo kule, umeshachinja na nini na nini, baadaye unachukua unaleta huku upande wa pili kwenye mauzo.
Yeah. Yeah. Ng'ombe kishachinjwa kule, tunakuja hapa kuleta kwenye mabucha. Kama ulivyoona, nyama zipo kwenye mabucha. Kwa zinakuwa
Huku kama kashaidhinishwa kule na madaktari wa kule, huku pia nimeona madaktari pia nao wapo.
madaktari wapo kwa kuangalia. Kuna watu wajanja wajanja wanaweza katoa machinjio ya eneo lingine au vichochoroni, nyama zinakuwa hazina muhuri. Kwa hiyo madaktari wapo kwa ajili ya kukagua vitu kama hivyo. Haya, ili tunapoleta bidhaa yetu hapa, maana yake bidhaa yetu iwe iko vizuri, imekaguliwa safi na salama. Kwa hiyo isije ikaletwa janja janja ya mtu mwingine kutulengizia kibudu. Na nashukuru sana madaktari wetu wako active kwa ajili ya kusimamia hilo jambo.
Sababu ndo usalama wa binadamu wenyewe upo hapo. Kama ukiweza kushindwa ku maintain hicho kitu, ina maana kule mimi nimeona madaktari wa kutosha na huku madaktari wapo wa kutosha, ina maana wanazingatia afya, lakini vile vile huduma ambayo itakayotolewa iwe katika usahihi na bidhaa iwe nzuri.
Ndivyo ilivyo, bidhaa iwe nzuri katika usahihi, katika ubora, lakini pia kwa afya. Kama ulivyoona mabucha ni safi, watu wanauza salama, naona maji yanatiririka ya kutosha.
Mabisha ni safi.
Kwa hiyo ni eneo ambalo tupo tunajivunia. Na mwisho kabisa, mimi binafsi nimpongeze mama yetu Samia kwa kuruhusu fungu lije huku, ingawaje ninaombi bado la kuomba tuongezewe eneo, bado ni dogo, ambalo tunaomba tuongezewe ili watu wote watoshe.
Yeah, Mama Susa, yeah.
Na promisi hii walitupromisi, nafikiri waitimize. Kwa hiyo ndio hilo.
Yaani biashara inaenda vizuri, wasimamizi wazuri, lakini ili kuextend sasa bidhaa iende, biashara iweze kuwa vizuri zaidi, eneo inabidi lipatikane la kuongezeka. Hasa kwa jinsi mazingira unavyoyaona, inabidi watu wavuliwe, wanunuliwe, watu ndio waweze eneo liweze kuna
Ndivyo ilivyo, watu wavuliwe, waondolewe ili kuweza kuongeza
biashara, mabucha
mabucha yanayokizi idadi ya watu. Lakini jambo lingine ambalo ningetamani wateja wetu sasa hivi nyama inapatikana sana Vingunguti safi.
safi.
Nyama inapatikana safi kama ulivyoenda pale umepiga, nyama iko safi.
Yeah.
Lakini jambo lingine kwamba Vingunguti kuna wakati fulani ilivuma kwa uwizi.
Napimwa.
Ninavyohakikishieni sasa hivi hakuna uwizi, njoni mnunue nyama.
Nimwambie hapo watazamaji hapa
Mtazamaji mpendwa, mtazamaji na mteja wetu, ninaomba nikueleze nyama inayopatikana Vingunguti ni safi, lakini kuna mashaka ya watu ambao walikuwa wanaibiwa kwenye mzani. Tumeshaweka ulinzi wa kutosha kuhakikisha mteja anatoka na nyama safi, nyama bora. Lakini pia tumeweka mizani iliyo bora ambayo inahitajiwa na wakala wa vipimo ya kisasa kabisa.
vya kisasa kabisa.
Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba ninakukaribisha, njoo upate nyama bora na nzuri, lakini pia ambayo haina shida yoyote, utaitumia kwa uzuri na kwa afya yako. Ndivyo ilivyo.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nafikiri umetupa elimu, lakini vile vile umetuelezea biashara ikoje. Mtazamaji, usihofie biashara hii ya nyama. Kuna wataalam, kuna chama, kuna serikali. Nafikiri wote hawa wanatoa maelekezo ya wewe kupata kufaidika na kuijua biashara kwa ufanisi zaidi. Habari yako brother?
Safi, habari ya kwako?
Za asubuhi.
Nzuri.
Biashara inaendaje?
Biashara bwana sio mbaya. Sio kama siku zote.
Wewe kwa almaarufu kwenye biashara hii unajulikana kama jina gani?
Kwa maarufu mimi najulikana kama Jiko Leonard Mchiwa.
Kwa nini watu wamekuita Jiko?
Hilo ni jina maarufu ya kazi yangu. Ya.
Au kulingana na biashara miguu na nini unayouza watu wakasema twende na Jiko?
Ya.
Biashara ya miguu ama una biashara nyingine mbali na aina hii ya nyama, kwa mfano nyama ya miguu, au una nyama nyingine ambayo pia unauza?
Hapana. Mimi ndo biashara yangu kubwa.
Miguu tu, yani wewe unauza katika mwili wa ng'ombe.
Kuna miguu, kuna ulimi, mikia, hivyo.
Na una muda gani uanze biashara hii kujikita kwenye uuzaji wa ulimi, miguu na mkia?
Ni muda mrefu kidogo, inaenda kabisa miaka 10.
Toka 2000.
Ya.
Na wewe unaionaje biashara?
Biashara ina changamoto. Huwezi ukaizungumzia ukasema ni nzuri siku zote.
Lakini faida ipo.
Ipo sio kivile. Unalizika. Unalizika tu unachokipata mzee mwenzangu.
Na kwa jinsi unavyoona sokoni uingiaji wa wateja na mazingira, kwa sababu sasa hivi imeboreshewa, naona majengo tofauti na zamani, umeona. Kwenu nyinyi wateja wanakufikaje kwa urahisi?
Wateja kipindi cha kwanza waliokuwa wamezoea machinjoni kidogo kulikuwa na mkanganyiko kidogo. Lakini ilifika wakati wakazoea. Sasa hivi kwa kweli wanakuja kwa wingi.
Wanakuja kwa wingi.
Wanakuja kwa wingi.
Ina maana ujaji wa wingi wa wateja, ina maana kwamba na fursa pia inakuwepo.
Ya.
Inakuwepo.
Ushafikiria kuuza biashara hii ukaipeleka labda pembeni mwa mikoa mingine pia nje ya nchi, lakini kwa biashara hii ya miguu, mkia na ulimi?
Naifikiria sana tu. Kama kuna kipindi kuna jamaa alikuwa anakuja saa nyingine wanakuja wengine walikuwa wanapeleka nani Kenya. Kuna kipindi alikuwa anakuja kuchukua mizigo na wanapeleka bandarini, kupeleka sehemu tofauti na nchi yetu.
Ukiseti mifumo mizuri huenda ikalipa biashara.
Ya, inalipa vizuri.
Kitu gani ambacho unakipenda sana ukiwa mazingira haya, jamii ya watu wa tofauti tofauti, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo inakutana na watu wa mkanganyiko wa aina tofauti tofauti. Kitu gani ambacho unakimisi ukiwa mbali na eneo hili?
Ukimisi
Yaani unakikumbuka yani, kweli sijaenda kazini, lakini kuna kitu fulani hivi siwezi kukipata nyumbani wala mazingira mengine.
kwa mfano kama wateja wangu mimi, kwa sababu nikipumzika najua nimepoteza wateja wangu wengi. Wengi wanakuja kunitafuta, bwana Bigi yuko wapi? Wazoea jina la Bigi yuko wapi?
Unatumia muda gani kufanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa au Jumatatu mpaka Jumapili?
Yaani siku zote si kama siku zinalingana. Kuna muda mwingine Jumapili unakuja mnaweza mkakaa mpaka saa tatu, saa tatu mmeshatawanyika. Kuna siku nyingine mnakuja mnakaa mpaka saa 6, kazi mnakuwa mmeshamaliza, lakini kutokana mmeshasambaza mizigo nasubiria hela, ndio hivyo. Unakuta mnakaa.
Tukizungumzia labda let's say huu mguu, nashika kwa hivi kidogo. Tukizungumzia labda huu mguu labda sawa. Una mpaka kufikia process hii ushunaji na nini na nini unafanyaje?
Huu unachukuliwa kwanza, zile zikishachinjwa ile usiku zinaenda kuchemshwa kwenye maji ya moto.
Unachemsha maji ya moto.
Lakini sio sana. Unajua maji ya moto na inafika wakati ukishika tu maji yenyewe yanapukutika.
Yaani ukiuche huu mguu hapa tayari ushapita kwenye maji ya moto.
Hapo ushasafishwa tayari.
Bwana mtazamaji wa KM Media 5, na maana unaona huu mguu wa ng'ombe kwamba una process mpaka ukifika hapa kuuzwa lazima upitishwe kwenye maji ya moto.
Yeah.
Badala ya hapo una kitu gani ambacho unafanya?
No, hapo posti inafuata mteja akishachukua yeye ndo anataka za biashara. Kuna ukataji tofauti, kuna biashara, kuna kula nyumbani.
Mara nyingi mnatumia mashine kukata.
Unatumia mashine.
Okay. Safi sana. Na kwa mfano mguu kama huu bei gani unauza?
Mguu kama huu hapo una shilingi 5,000 mguu mmoja.
Mkia?
Mkia kuna 7,000, kuna 8,000.
Nategemea na ukubwa wa ng'ombe.
Tegemea na ukubwa wa ng'ombe.
Hii machinjio tu mpaka kukamilika ni bilioni 19. Hilo tu tunamshukuru. Sababu leo hii tunaongelea vitu vingine kutoka kwenye enzi zile tulikuwa tunauza nyama huku nafunza. Yaani kiasi kwamba ukitoka hapa mimi nilikuwa naogopa hata kwenda benki. Ni unanuka.
Yaani ukiingia huko hata kama chinjioni wewe unakaa pembeni.
Benki watu ukiingia kwenye daladala wanajua hii ngoma ya machinjioni. Lakini sasa hivi nikitoka nyumbani naenda kazini, anajua mtu anaweza kusema huyu ni afisa gani, lakini mimi ninachezea humu humu kwenye damu.
Sasa
Lakini katurahisishia mazingira yamekuwa safi kabisa. Yaani unauza nyama huku unajidai. Nadhani nchi hii sisi tunaweza tukajidai zaidi kwenye upande wa mama, hilo nimshukuru kabisa. Ila kingine tu ambacho naweza nikamuomba kwa dhati kabisa, sisi tupo tayari kufanya biashara na watu wa nje, ila waje wanunue kwetu, ombi letu, wasiende wao minadani moja kwa moja. Nikitolea mfano wa Komoro, ikifikia sikukuu ya kuchinja, wao tunakutana nao minadani. Ng'ombe tunayenunua milioni, yeye ananunua milioni na 500,000. Kwa hiyo mimi nakuwa na changamoto sana mfanya biashara wa ndani.
wa ndani.
Kwa hiyo ombi langu kuanzia hao wa Komoro wanunue hapa kwenye minada ya upili, kwa maana ya Pugu, ili mimi ninapotoka huko polini nimletee anunue yeye. Lakini kingine, kuna hawa wateja wa nyama wa kutoka nje, wasije wakachinja wao hapa, sisi tuwachinjie, tuwauzie nyama. Wasichukue wao wanunue ng'ombe waje wachinje hapa, taua ajira. Naomba sisi tupo tayari kusupply kwa grade yoyote anayoitaka ya nyama, bidhaa yoyote anayoitaka tutapeleka nje. Tuwekeeni mfumo vizuri. Tumetoka naye, Waswahili wanasema unayeokota naye kuni ndio utaota naye moto. Sisi tumeokota kuni kwa maana kwa ubaya wa machinjio ilivyokuwa, tumepambana nayo, inafungwa, tunahama, tunarudi, lakini sasa imekuwa machinjio ya kisasa. Naamini na sisi tupo tayari kuwa kisasa.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Unayokota naye kuni ndio unayota naye moto. Huyu ni mwenyekiti amemaliza kwa neno ambalo zuri kabisa. Nafikiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atasikia kilio chetu. Tunakushukuru sana mama kwa sapoti yako, lakini vile vile ni ombi la wafanyabiashara kwamba wao ni wako tayari kwa grade yoyote kuweza kuuza bidhaa ambayo ilikuwa nzuri, kwa sababu uwezo wanao na nia wanayo na madaktari wanayo na sehemu tunayo, ng'ombe wapo. Ni support na mifumo ambayo inawezekana ikawa mizuri kwa ajili ya kujenga taifa letu. Mimi nikushukuru sana. Naitwa Mlindo Shorts, lakini endelea kufuatilia platform zetu zote, ingia, andika kila engo sio tunatupata. Nafikiri kwamba ni wakati ambao tutapata pia kuongea na manager kwa ajili ya kukupa elimu zaidi. Sisi tunatoa knowledge ambayo wewe mtazamaji utapata kulingana na wataalam. Mwenyekiti ana experience kubwa kwenye swala ile masuala ya mifugo, lakini vile vile biashara hii ambayo inajihusisha na uuzaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa muda wako, najua una mambo mengi lakini umetuheshimisha.
Asante sana na mimi nawashukuru kabisa. Si tupo tayari kufanya na nyie kazi muda wowote.
Nashukuru sana.
Nawashukuru sana maana mmenipigia simu usiku. Kwa hiyo niwashukuru kweli kweli kwa sababu ni watu wachache sana au waandishi wachache sana wenye moyo kama wa kwenu kufanya kazi kwa usiku.
Nashukuru sana. Sasa.
Maana sisi hapa tunafanya kazi usiku na nyewe mmekuja usiku. Niwashukuru sana na asanteni na karibuni sana.
Kitu gani ambacho kwa jamii ya sasa hivi huenda watu wakishike kikajenga maadili yetu ya nchi yetu ya Tanzania?
Kwanza waepuke magrupu,
Makundi makundi.
makundi makundi. Mnapokuwa na makundi mnakutana na watu tofauti tofauti. Ya.